Na mnamo tarehe 27 mwezi wa pili 2024 majira ya saa 7 na dakika 15 mchana huko maeneo ya kona ya Msambiazi, barabara ya Segera Bwiko, gari namba T 665 DBG, basi la kampuni ya Sai Baba lilimgonga mwendesha pikipiki ambaye alikuwa na pikipiki namba MC 819 EAF na kusababisha kifo chake. Baada ya tukio hilo, watu ambao walikuwa kwa maana bodaboda walijichukulia sheria mkononi kwa kisingizio cha hasira kali na kulichoma lile basi ambalo liliteketea na baadhi ya mali za abiria ambao walikuwa wakisafiri na basi hilo, kitendo ambacho ni kibaya na ambacho kingeweza kuhatarisha maisha ya watu wengine. Baada ya taarifa hiyo, jeshi la polisi liliendesha msako mkali na mpaka sasa hivi watuhumiwa 13 wamekamatwa kuhusiana na tukio hilo, na baada ya upelelezi kukamilika watafikishwa mahakamani. Jeshi la Polisi Mkoa wa Tanga linatoa wito kwa baadhi ya wananchi ambao wanaendelea na tabia za kujihusisha na vitendo vya kihalifu kuacha, kwani wakiendelea halitasita kuwakamata na kuwafikisha mahakamani. Jeshi la Polisi linalaani vikali tabia wananchi kujichukulia sheria mkononi kwa visingizio vya hasira kali ambavyo ni kinyume na sheria, na halitasita kuwachukulia hatua kali za kisheria na kuwafikisha mahakamani wale wote watakaojihusisha na vitendo hivi vya kihalifu. Aidha, tunatoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika kubaini na kuzuia uhalifu ili mkoa wetu wa Tanga uendelee kuwa na amani na salama.